Hali gani mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana katika vipindi vyetu vya kila siku ambavyo tunakuletea hapa. Kimsingi zaidi ni kusubscribe, kulike, pia kutupia komenti yako bila kusahau kushare. Utakuwa umefanya unyama mwingi sana kwa sababu utaendelea kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali na vipindi mbalimbali kutokea hapa. Mimi naitwa Mohamed Msham na leo niko na habari ambayo yenye utamu ndani yake, lakini nikufahamisha kitu ambacho hufahamu ama labda unaweza ukafahamu, lakini mimi nitakufahamisha zaidi kuhusiana na hii issue. Sasa tunafahamu kwamba bomu ni kitu hatari sana duniani, lakini huwezi amini bomu limetengenezwa kwa ajili ya watu pia. Kama tunavyoweza kuona sehemu mbalimbali mabomu jinsi yanavyoangamiza watu, lakini kuna matumizi tofauti tofauti ya mabomu. Mwingine anaweza katumia bomu kwa namna tu ya kujiridhisha yeye mwenyewe kwamba naangamiza sehemu fulani, lakini mwingine anatumia bomu kwa ajili ya kujilinda. Lakini yote kwa yote bomu hutumika katika matumizi mbalimbali, lakini unaweza ukastaajabu kwamba ili bomu limetengenezwa kwa ajili ya binadamu. Ndio utake kujua kwamba binadamu ni kiumbe hatari namna gani. Sasa leo tupate kumjua mtu wa kwanza kutengeneza bomu. Mtu wa kwanza kutengeneza bomu duniani. Huyu mtu bwana anaitwa J. Robert, ambaye alitengeneza bomu la kwanza huko New Mexico, na hii ilikuwa ni Julai 16 mwaka 1945 huko New Mexico ndio bomu la kwanza lilitengenezwa, na hili lilitengenezwa katika maabara maarufu kabisa na maabara kubwa kabisa ya Los Alamos huko New Mexico. Ndio bomu la kwanza lilitengenezwa mnamo mwaka 1945, ilikuwa ni Julai 16. Hicho ndo ambacho nimekuja kukulisha leo upate kukijua zaidi kuhusiana na utengenezaji wa bomu. Bomu lilitengenezwa lini kwa mara ya kwanza? Ilikuwa ni 1945 Julai 16. Mimi naitwa Mohamed Msham. Tukutane tena wakati mwingine, tuishie hapa kwa sasa. Cha msingi zaidi kusubscribe, kushare, kutupia komenti yako. Chao chao.